Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalam ala habibihi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Tukiendelea katika kuzitumikia aya za Allah tabaraka wa taala na ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo kwamba zinazoonesha sharaf li ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi zinazoonesha utukufu na ubora ambao Allah tabaraka wa taala aliwapatia ummati Muhammad, nao al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, ni kule kuamrishana mema kwao na kukatazana mabaya. Hili ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia sisi ummati Muhammad kuwa ni umma bora. Na tulikuwa au khatibu ilikuwa akiendelea na kuzungumzia kuhusiana na Thumama bin Uthal. Ama Thumama bin Uthal ni miongoni mwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ukisoma historia yake, ukisoma tarehe yake, utajifundisha mengi kupitia kwa bwana mkubwa kama huyu. Yani ni namna gani alivyokuwa na chuki na Uislamu, lakini baada ya kupata nuru ya iman, angalia alivyokuwa ni mtu mkubwa. Na vile vile pia tutajifundisha na kusoma katika stori ya bwana kama huyu au tarehe ya bwana kama huyu, ile huruma na ubinadamu aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na wale ambao kwamba wanaodai ya kwamba ati Uislamu ndio dini ambayo kwamba iliyokuja kwa upanga, wanaodai kama wengine wanavyodai kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba iliyoleta utumwa. Ni warongo na wanajua vizuri sana kabisa, wanajua tarehe kabisa ni kina nani walikuwa wakiwafanya watu watumwa, ni kina nani ambao kwamba walikuwa wakiwanyanyasa wengine. Uislamu ulipokuja ikaondosha dhulma zote na khiana zote hizi ambazo kwamba zilizokuwa zikipatikana. Thumama ilikuwa ni katika watu ambao kwamba wanaochukia Uislamu, ni katika watu ambao kwamba waliokuwa wakimchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika watu ambao kwamba waliokuwa wakiuchukia mji ambao kwamba aliyoko ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumama mwenyewe aeleza baada ya kusilimu, kulikuwa hakuna uso au sura ambayo kwamba niliyokuwa nikiichukia kama sura ya Muhammad. Kulikuwa hakuna mji ambao kwamba nikiuchukia kama mji ambao kwamba yuko ndani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kulikuwa hakuna dini ninayoichukia katika ulimwengu kama ile dini ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha isitoshe tu, Thumama ilikuwa akitangaza kabisa kwamba wakati wowote, muda wowote nitakapopambana na Muhammad nitammaliza. Na aliua masahaba wengi sana wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafikia Mtume akahalalisha kichwa chake, atakapopatikana sehemu yoyote bwana kama huyu amalizwe. Lakini wama tashauna illa yasha Allah, ya abdi anta turidu wa ana uridu wama yakunu illa ma uridu. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, ewe mwanadamu, wewe wapanga mipango yako, waenda mbio katika harakati zako, hakuna wewe wataka mambo fulani ya kuendee na mimi sitaki mambo fulani ya kuendee, kwamba wewe wataka na mimi nataka, hakuna kitakachokuwa isipokuwa kile ambacho kwamba ninachokitaka mimi. Na naam, kilikuwa kile anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumama juu ya plani zake, juu ya ushujaha aliokuwa nao, juu ya nguvu aliyokuwa nayo, Lakini alikuja akaingia katika mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata bila kutarajia. Wakati Mtume alipoweka maskari wakae doria ndani ya mji wa Madina, baada kama tunavyojua kuwa Mayahudi ni watu ambao kwamba hawana ahadi, ni watu ambao kwamba hawana ukweli. Wakawa maskari kama hawa wamekaa doria, mara kando kando wakamkuta bwana amepanda zake farasi na huku yuaenda spidi akipita katika kando ya Madina, na walikuwa hawamjui ni nani. Wakaenda wakamshika. Walipomshika wakaenda naye mpaka katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale kulikuwa na pila ndani ya msikiti wa Mtume, wakamfunga. Mtume alipokuja asubuhi akimwangalia, masahaba wengi walikuwa hawamjui Thumama, wanamsikia tu Thumama, Thumama. Mtume alipokuja asubuhi akamkuta bwana Thumama amepigwa pingu, amewekwa katika kipila. Mtume akauliza masahaba, mwajua nyinyi mmemshika nani? Tena ulama wanatuambia Mtume alisongea pale karibu kabisa ili Thumama apate kusikia. Ambao mwajua nyinyi mmemshika nani? Asema hatujui sisi. Hey, umeshika mtu mkubwa sana nyinyi. Umemshika mmoja katika wafalme ambao kwamba wakotakana kule sehemu za nini ya Yamama. Na tarehe ilikuwa inasema ya kuwa Yamama ndiyo mji ambao kwamba Maka na zile vitongoji ambavyo kwamba viliko karibu vilikuwa vikitegemea chakula kutoka Yamama. Kwa hivyo ilikuwa ni mji ambao kwamba unaojitosheleza, ni mji ambao kwamba Maka yenyewe najua kwamba kuna soko kubwa, lakini walikuwa wakitegemea chakula kutoka Yamama. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, nyinyi mmeshika mtu mkubwa, huyu ni mfalme miongoni mwa wafalme wa Yamama, naye ni Thumama. Wasahabu walipofika Thumama, nyele za miili yao ilisimama, yani kwa zile hasira, wakikumbuka wale watu wao wengi waliouliwa kupitia kwa huyu jamaa ambaye kwamba ni mshenzi hajali. Wakamwambia Rasulullah, tumalizane naye tu mara moja. Mtume sema hapana. Angalia tabia na afu na saf alikuwa nao bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Sema waliafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, samehe na futa kilichoko ndani ya moyo. Mtume akataka kumfundisha somo kubwa sana huyu bwana. Mtume akasema, akatoa amri hasa, akasema najua ana njaa kuanzia usiku hajakula mpaka sasa, nendeni nyumbani kwangu, angalieni, nenda kwa wake zangu wote, angalia kile chakula kwamba kiko, mleteni. Kisha isemekana Mtume alikuwa ana mbuzi wake special, hakamuliwi maziwa mbuzi huyo isipokuwa kwa ajili ya Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia nendeni mkamwambie wake zangu, yule mbuzi ambaye kwamba ninaikamuliwa maziwa mimi leo, hayo maziwa yakamuliwe aletwe huyu. Huyu si mtu mkubwa, si mtu mdogo, huyu ni mtu mwenye maana zake. Mtume alayhi salatu wasallam, kama ulama wanavyotuambia, ilikuwa akiyazungumza haya na Thumama akiyasikia. Asema nendeni, nendeni kwa wake zangu, chakula kile chakula kizuri, na ule mbuzi ambaye kwamba maziwa yake nanywa mimi peke yangu aletewe yeye. Naam, akaletewa Thumama chakula, akaletewa na maziwa ya mbuzi ambaye kwamba mbuzi kama huyo alikuwa hanywi maziwa mtu mwingine isipokuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anataka kumfundisha yeye somo kubwa na kutufundisha mimi na wewe kusamehe, si mdomoni tu, na ufute katika moyo. Waliafu waliyasfahu, sikusema nimekusamehe kisha ukikaa hivi, ah, lau ingelikuwa sikumwambia nimemsamehe yule ingelifanya kitu kibaya. Bado haitakikani hivyo, ni useme nimekusamehe na moyoni ufute kana kwamba hujafanya kitu chochote. Mtume yuwajua vizuri kwamba huyu aliua maswahaba wangu wengi. Mtume yuwajua vizuri bwana huyu alitangaza siku yoyote wakati wote, lau atanipata sehemu yoyote atanimaliza. Mtume yuwajua vizuri, anashasikia, lakini anataka kumuonesha tu kwamba dini ya Kiislamu ni dini nyingine tofauti kabisa, na mimi ambaye kwamba mnanipiga vita ni mtu mwingine tofauti kabisa mnavyonifikiria. Mtume akamwacha Thumama akala, kisha akashiba vizuri, akapatwa maji, akapumzika. Kisha Mtume alayhi salatu wasallam akamjia baadaye. Ulama wanatuambia kwamba walimjia Thumama mara tatu Mtume, ikiwa ni siku tatu, ikiwa ni siku moja kwa mara tatu, yani mara kwanza, popote atakapokuwa. Lakini Mtume alimwendea Thumama mara tatu. Alimwendea mara kwanza, akaanza kumlingania Thumama, akamsikiliza akamsikiliza akamsikiliza, kwa ni jeuri sana, na alikuwa ni mtu shujaa. Inasemekana alikuwa ametoka kule kwao Yamama na ni mfalme, yeye ni mfalme, ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye kwamba ana pesa, ni mtu ambaye kwamba nchi yake ina chakula, na alikuwa ametoka peke yake, ni mtu ambaye kwamba alikuwa anajiamini, haogopi. Mtume Baada ya kumlingania Thumama anamsikiliza tu. Alipomwona Mtume ashamaliza, akamwambia mimi majibu yangu ni matatu peke yake, sina la nne. In kataltani katalta dha damin, ukiniua umeua mtu ambaye kwamba amemwaga damu nyingi sana za masahaba zako. Kwa hivyo hata sitojali, kwa sababu itakuwa ni kama umelipiza kisasi. Wa in afautani, na lau utanisamehe, afauta rajulan la yansa, ukinisamehe, lau utanisamehe, utakuwa umesamehe mtu ambaye kwamba hasahau wema. Utajua kwamba kweli umemsamehe mtu ambaye kwamba ni mtu wa maana sana. Na lau utataka pesa kwa ajili ya kuniacha, sema pesa zozote unazozitaka sisi tutakuletea. Angalia alivyokuwa ni jeuri kiasi hichi. Yaani umekula chakula cha mtume wewe. Wewe ni mateka ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Silimu tu basi upate kusalimika, lakini nasema hapana, mimi hata usifikirie kama nitasilimu. Sisilimu na wala sijiteremshi kwa kweli. Ukinisamehe, umesamehe mtu ambaye kwamba anajua fadhila na ihsani ya kusamehewa, na ukiwa unataka pesa utapata pesa unazozitaka, na ikiwa utaniua itakuwa umelipiza kisasi, hakuna, sina hasara yoyote mimi hata kufa. Yaani sijali kufa, wewe niue tu na itakuwa ni sawa sawa ulivyofanya. Mtume akamsikiliza. Leo ingelikuwa ni mimi na wewe wenye mioyo mifupi midogo kweli, ningemtia kisu mara moja ukamaliza. Mtume sema mwacheni. Sayyidina Umar anasema Rasulullah, wasubirisha nini tumalize tu bwana? Mtume sema mwache. Mtume akaenda zake. Kaenda na shughuli zake, akamjia tena mara pili. Akamsikiliza kwa mama, akamwambia vile vile, mimi sina majibu zaidi ya yale matatu. Yale niliyokuambia ndio yale yale ya Rasulullah. Mimi sibadilishi msimamo. Mtume akamwacha. Akamwendea tena, akakaa, akamjia tena kwa mara tatu. Akamwambia majibu yangu ni yale yale, sibadilishi msimamo. Ni hivyo akasema nini? Mtume akasema fuku asira, mfungueni mateko yenu. Ah, ya Rasulullah, huyu bwana amechukua ahadi ya kukumaliza, ameua ndugu zetu wengi ya Rasulullah, tena amekaa hapa ametusumbua, kisha umwache hivi hivi ya Rasulullah. Akasema sasa mimi ndio kiongozi ama ninyi ndio viongozi? Mimi ndio kiongozi, nasema mfungueni, mwacheni aende. Masahaba akafungua kwa sababu ni amri ya Mtume. In kuntum tuhibbuna Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa kweli nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu lazima msikilize Mtume. Wakaona madamu ni amri ya Mtume hii basi wakamfungua, lakini wakamfungua kwa shingo upande. Thumama asema nilipofunguliwa nikapanda farasi wangu, sikuamini, nikawa naenda naangalia nyuma, naenda naangalia nyuma, naenda naangalia nyuma, mpaka nikapotea katika ule msikiti, nikajua hakuna mtu anayenifuata. Asema nikaenda pale mbele nikapambana na dimbwi la maji, sehemu kuna maji. Nikateremka, nikamweka farasi wangu kando pale, nikanywa maji. Asema nikajiosha vizuri, nikaoga vizuri, kisha nikapanda kwa farasi wangu, nikarudi tena kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaenda kwa Mtume, nikamwambia sasa nimekuja nataka kusilimu. Mtume akasema siku tatu.